Bila shaka tunaendelea tu kujadiliana, lakini pia kuona nini tufanye angalau kupunguza hizi hali, kwa sababu maadili yanazidi kuvurugika kwa watoto, lakini hata wake, hata waume, hata wajane. Unalizungumziaje? Lakini pia nini tufanye ili kurejesha na kubakisha maadili yetu?
Inshallah, inshallah kwa baraka za Allah tutafanikiwa,
Inshallah.
kwa sababu ilikuwa watu wanaenda kisimani hawajitandi, walikuwa wanatoka nje na upande mmoja wakanyiki,
Ndio.
ilikuwa watu wanacheza mchezo ndani
Aha.
na tunafikia hapo.
Mm.
Sasa hivi ni kweli maadili yameporomoka, lakini maadili kidogo tusimame tufahamishane,
Mm. Mm.
na akasimama mtu kufahamisha asichekwe
Ndio.
wala si asidharauliwe.
Mm.
Tizama kidogo tu sasa hivi, hii mada yangu pengine nazungumza, tizama kidogo sasa hivi mashamba kwenda kutogea mashamba kiwango kidogo kidogo hapo pia kwetu mtihani.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa hivi tupate imani ya walimu, tukutane na wasomaji tulizungumza kwenye swala lipopanda, wale wasiwazae watu wala siwazae mtu.
Eh,
Hili ni jambo jepesi sana kuliko watoto wa Bagata
mm. Ndio.
jepesi sana.
Bibi Aisha, tunashuhudia leo hii kwamba watoto katika rika tofauti, pengine wengine watu wazima, wa kike, wa kiume, lakini hususan watoto wetu marika hao tunaoita wanawali, lakini vijana, tunaona leo hii kuvunja maadili katika pengine kuhudhuria katika sherehe mbalimbali, kucheza hadharani. Unalizungumziaje hili, lakini pia zipi nasaha zako ili kuendelea kulinda maadili yetu?
Wasifanye hivyo, wawe na haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu maadili watu wamebadilisha mateo watu waliokataza.
Mm. Mm.
Wanaume asipate vikundi pamoja na wanawake wakacheza pamoja.
Ndio.
Ni kweli sasa hivi watu hawana haya, hawakuwa kama sio.
Aya. Nasaha zako ni zipi? Nasaha zako ni zipi katika haya tunayozungumza?
Nataka nasema wanawake tuwe na haya, tuwe na heshima ya watu waume wetu, tuwe na heshima ya wazee wetu, tusifanye hivi, kuna hatuna haya tena.
Aya, shukran sana Bi Aisha. Tunakushukuru sana. Tuendelee. Saidi Tunda wana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini zipi nasaha zako tu kulingana na maadili kuporomoka kwa namna hii?
Sawa sawa kabisa. Sasa unajua, lazima tunatakiwa sisi kwanza tufahamu kwamba katika Uislamu, katika haya mambo yanayofanyika ni kwamba hayakubaliki.
Utaona nguvu basi utaona nguvu
Sasa watu wamekuwa wametumia uhuru waliopewa
Inapewa nguvu,
kama imepungua.
kulingana na zile system ambazo ziko zinaosimamia umma, kwa sababu katika Uislamu kama ungekuwa ndio wenye kutawala watu,
itakuwa labda chaji. Kwani inakuwa chaji muda gani?
Kuna siku nimeenda za kutwa hiyo bado sijaiweka imepajaa.
basi haya yasingeonekana. Lakini sasa haya yanaonekana kwa sababu watu,
Haijajaa, ikijaa inafanya inaonyesha blue.
Hakuna rangi kule kama
kuna NGOs mbalimbali zinazokuja
Haijajaa, basi kujaa.
haijajaa.
katika tawala ambazo zinasema kwamba wamekuja kumkomboa mwanamke, wenyewe wanasema woman liberation, na maana kwamba ule woman liberation yake inakuwa kwamba katika kumkomboa mwanamke, bi maana kwamba Uislamu ulimwekea utaratibu maalum mwanamke, nje vipi atoke na vipi atembee na wapi anapaswa kuwepo.
Kutafuta kuzungumza kimbia tu.
Lakini sasa ulipokuja katika mambo haya ya kidemokrasia, walipokuja na ule mpunga wao kwamba woman liberation, kumkomboa mwanamke,
Mzunguka pamoja hapa mbogo mzunguka pamoja hapa mpaka mbogo
Jua kali.
basi wao ndo wakamwambia huku wewe toka, unatakiwa nje.
Nisikia.
Huoni kwamba tuna wanaume kama ni majukumu yetu ya kusimamia kama ambavyo alivyosema Mtume kwamba kila mmoja ni mchunga na tutaulizwa juu ya uchunga huo. Huoni kwamba wanaume tumelegea sana katika hili na ndio maana tumewapa nafasi kubwa wanawake kuyafanya haya. Hili unalizungumziaje?
Ataulizwa kile alichokichunga, kwa sababu kivipi? Ni maana ya kwamba Uislamu pia unatawala.
Kuhusu hawa watoto wa kike wanaelekea huko mitaani kupigwa gongwa magari, wanatoka wengine unakuta watu waenda harusini, vijana wako watu kupiga simu
Kwa maana hiyo, na wewe una haki ya kuchunga yule mke wako. Lakini leo kuna baadhi ya wanaume wanachunga wale wake zao, lakini sasa utakuta wale wanawake wanatumia ujanja, wanapenya.
kipande cha
Kwa maana hiyo, wanapopenya leo ni wewe mwanamke, ukija kumchukulia hatua unakamatwa, unapelekwa ndani wewe.
sijui kwenye vyombo vya gari
Sasa inakuwaje?
mara tu amesema.
Bimaana kwamba wameachiwa, waachiwe wako huru kulingana na ile nidhamu inayowasimamia, kwa sababu ingekuwa watu hawakui, labda vibaa vikakuwekwa ngoma zikachezwa kati.
Ndugu yangu ni nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Muhsin Ghaniani, napiga simu kutoka maeneo ya Wilayani Kitondoni hapa.
Haya, ndugu yangu, hebu nawe toa maoni yako kama ni kijana pia nawe unaliona hili kuendelea kutunza maadili yamepotea kweli kweli.
Mie ningesema tu kwamba kwa mzazi peke yake hili jambo hatoliweza, kwa sababu kama mtoto atamuonesha tabia nzuri mzazi wake tu, kwa vile anagongwa gongwa nyumbani, lakini akitoka nje tu, kwa vile mzazi wake hamuoni, basi atarejea yale yale. Kwa hivyo mshangilio wangu kwa mzazi peke yake haliwezi. Hili ni jambo la jamii kwa ujumla. Akitoka nyumbani, mzazi wake wa nje, iwe ni jamii. Huo ndio mshangilio wangu.
Lakini huoni kwamba wanawake sasa hivi wamekuwa na nafasi kubwa kuyaandaa haya, wakati wanaume tupo na yanafanyika mitaani kwetu bila ya kusema na kuona ni vitu vya kawaida. Sasa mtoto huoni kwamba naye pia ana nafasi kama ana akili timamu kujilinda yeye mwenyewe na kujiheshimu? Lakini watoto wetu wengi leo hii wameondosha zile akili zao, wameweka visogoni na kuona kwamba kile wanachokifanya ni sahihi, kama ulivyosema kwamba mzazi pengine wanajitahidi sana kuelekeza, lakini mtoto ndo akisha toka nje ndo hivyo. Lakini kwa nini watoto wao wenyewe wasijilindie heshima, kuona kwamba hapa ninapoingia au hili jambo hili au kucheza huku kunanivunjia heshima, lakini wanaona ni vitu vya kawaida. Je, huoni kwamba watoto pia wana nafasi kama wana akili timamu kujikisi katika mambo haya?
Hilo ni kweli, watoto na vyeo lazima waangalie hili ni jambo zuri au baya, kwa sababu asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Ndio
Kwa hivyo lazima aangalie, mimi nafanya haya yasijenitokezea makubwa nikajapata madhara zaidi.
ukafanya shughuli ukafurahika, lakini je, tunafurahika vilivyo? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka ni Ramadhan Jackson, habari yako?
Salama kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa salama.
Haya, nawe unazungumziaje katika hili ambalo tunalizungumza?
Suala hilo unalozungumzia kwa leo kwa kweli ni mada nyeti na
Ndugu yangu, kuangalia salio, twende zetu, utatia salio kama muda utakuwepo, ili nawe utoe mchangilio wako, kwa sababu tunahitaji pia tunaelekezana, tunafahamishana, inshallah kwenda tukapunguza punguza hizi hali.
Akiwa kula mpaka kala mpaka.
Kwa hiyo haya, tuendelee ndugu yangu, pale ambapo tukisubiri simu.
Mimi niliishia katika swala zima la huu utandawazi na ukuaji wa teknoloji, ndo umekuwa sababu pia ya kuharibika hivi vizazi ambavyo tuko navyo kwa sasa hivi.
Ndio.
Sisi wanaume au mababa zetu washanyimwa nguvu za kusimamia ile misingi ambayo imani inahitaji.
Wacha weka pointi hiyo, tumsikilize huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Umerudi tena sio?
Ndio
Haya, tuendelee basi.
na kwa leo Mwalimu Apite Ijumaa orodhesha ni mada pana na ni mada ambayo sana kulinganisha na
Kwa sababu labda iko chini
Na ndio tunabadilishana mawazo kwa sababu kidogo kidogo ndio hata gogo lile linapata kamba kukuruzwa kuruza.
jamii